Wakupige mawe.
Kifo cha msanii huyu Dennis Mwangi almaarufu Papa Dennis kiliwashangaza wengi wiki hii pale mwili wake ulipatikana Nairobi. Sasa familia katika eneo hili la Matunda wameanza mipango ya mazishi.
It's unfortunate that we lost our beloved brother, Papa Dennis. It was on Friday around 10 o'clock. I was in Nanyuki and I was given a call that Papa had passed on.
Na siku ya Wednesday nilikuwa nimeongea naye na Thursday akisema anakuja huku Matunda. Sasa hiyo nini siku nilikuwa natarajia Papa akuje huku siku ya Saturday.
Because at this position, I cannot say whether Papa committed suicide or what happened.
Bado tuko na uchungu kwa sababu hatujajua kwa hakika. Yamesema mambo mengi tofauti tofauti. Sasa tukasema hata tukiendelea kuulizana maswali hatutasaidia.
No, I'm not sure if he was staying in the studio, but when he left our place, he was staying on Ngong Road.
Familia wanasema hawajaweza kupata taarifa kamili ni nini hasa kilisababisha kifo cha mwenda zake, na wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili waweze kubaini hasa ni nini kilisababisha kifo cha mwanamuziki huyu mchanga kutoka eneo hili la Matunda.
Tunaomba serikali isimame, maana sisi ni maskini, hatujiwezi, hatutaweza. Kwa ufupi ni hayo tu.
Tumekuwa na uchungu mwingi kwa sababu alituacha tu ghafla. Na wakati uchunguzi imeendelea kufanyika kule Nairobi, nikatuma dada zangu wawili hiyo Saturday sababu mimi singeweza. Nikawaambia waende kule Nairobi wahakikishe kweli kama ni ukweli Papa ameaga, kwa sababu yani tulikuwa tunaona kama ni ndoto.
His music has spread all over the world, and we had no reason to hold on him. We left him to go out so that we can bring in other new talents.
Aliyekuwa meneja wake Sadat Muhindi amejitenga na madai kuwa yeye ndiye alikuwa akichukua pesa za msanii huyo na kuwa hakuweza kufaidika na chochote kutoka kwa msanii huyo. Sadat anasema kwamba msanii huyo alipewa pesa zake kikamilifu hadi pale kandarasi yao ilipokamilika.
Not aware of that. I'm hearing for the first time. Yeah, but every contract has a way it's being done. So if it's about money, myself, I invested over 300,000 US dollars on Papa Dennis. I was not investing on him just because of music. He's my neighbor. I was uplifting him because we come from the same area. What I would like to say is that people should wait until the investigations are completed by the police. Then we will be able to get the right report. So with Papa, we had a contract of 5 years. And after 5 years, which expired in 27 March last year, Papa went on to do his own things.
Nyota ya msanii huyu iling'aa mwaka jana pale aliweza kushinda tuzo la kuwa msanii bora katika bara la Afrika. Sasa wengi wanajiuliza maswali, ni nini hasa kilipelekea kifo cha msanii huyu na iwapo alijiua ama kuna mtu alimuua na katupa mwili wake. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.